Mwisho wa siku hii ni aibu kwa shemeji yetu bana, kwa sababu Hamisa Mobetto ameweka wazi juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye DM ya bwana shemeji. Ni kitu gani ambacho dada zetu amekuwa akimtafutia mumewe, mpenzi wake huyu wa sasa hivi, na kubwa zaidi ni hawa hawa nadhani mwingine ni rafiki zake wa karibu, au vipi bwana? Hawa ambao wamekuwa wakishinda pamoja, wanasema siku zote kikuracho kinguoni mwako bana. But sio mbaya, hapa nitakueleza kwa sababu sometimes pia tunadhalilishana au tunadhalilisha taifa dada zetu, na ndio maana baadhi ya celebrity ama watoto wa kike maarufu ukiwafuatilia wengi wamekuwa hawapendi kuweka wazi wapenzi wao, bebezi wao. Wengine wamekuwa wakifunguka pia kwamba sababu kubwa ni hii hii pia kwamba kibongobongo bana, ukishamweka mubebe wako tu public umepata tabu. Kwa mfano zile bata ambazo amekuwa akienjoy Hamisa Mobetto zimekuwa zikiwaumiza baadhi ya watoto wa kike wengi, imewapelekea kutamani pia kumpata huyu bwana shemeji. Wengine wanaamini one day bahati inaweza kudondokea kwao. Ni hivi, watoto wa kike kuna kitu pia huwa kinatokea kwao. Kwa mfano kuna mtu ambaye akimwangalia Hamisa anamwona, mbona kama nimemzidi vitu vingi sana, kwa nini yeye apate bata zote hizi? Ngoja nijaribu bahati yangu. Vitu vinaendaga hivyo ujue, hivyo tu, ni katika hali fulani hivi ya mtu kuamua kujikubali, au vipi bwana? Nimewahi kusikia mara kadhaa baadhi ya watu wakificha watu wao, lakini pia nafikiri Hamisa alikuwa moja kati ya hao. Sijafahamu vizuri kwa kweli ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye kuamua kumweka public baby wake, kwa sababu baada ya kumweka public tu haya ndio yanayomkuta. Watu wanahitaji kuwa karibu na mubaba wake bwana. Da, bongo kama mbele. Sema sio kesi. Acha nikujuze moja kati ya sababu kubwa anayoilalamikia hapa watu wengi, kitu ambacho wamekuwa wakikitaka kutoka huko kwa bwana shemeji Hamisa bana. Moja kati ya sababu kubwa ambayo ameitoa iliyopelekea yeye kumkubali pia bwana shemeji ni mtu ambaye yuko busy sana na maisha yake, lakini kubwa zaidi jamaa ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye ameinvesti kwenye vitu vingi sana, ni mtu ambaye pia kifinancial yupo vizuri, yani unazungumzia mtonyo, pesa, unaambiwa pale ndio mahala pake. So ni jamaa ambaye anajiweza pia, matunzo, kila kitu kinaenda sawa kwa upande wake. Hii imepelekea watoto wengi wa kike na especially hawa dada zetu masuperstar kumDM sana mshikaji Hamisa. Mara kadhaa anasema ameshuhudia DM kadhaa kwenye Instagram account ya Mwamba kwa sababu ya watu wengi kukosa namba yake, hasa watoto wa kike wakimuhitaji kimahusiano. Sasa hapa bwana mkubwa wanasema akili kumkichwa, kwa sababu katika hizo DM inawezekana wapo baadhi ambao watagusa ama watakonga moyo wake. Sasa hapo Misa bana inabidi ajipange pia. Usimtetee sana bwana shemeji, anaweza kuteleza pia kama binadamu, au vipi bwana? So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na yeye ndo kaitolea ufafanuzi kiasi hicho. Anasema DM nyingi sana anazoziona kwenye simu ya mshikaji kutoka kwa watoto wa kike wamekuwa wakiomba sana kuwa na mahusiano na yeye, lakini wengine wamekuwa wakienda mbali, wanaomba sana fedha, kwa maana ya kuomba hela bwana, mtonyo, mapene, pesa bana, isikie tu kwa jirani yako, lakini pesa ni mwanaharamu, wanaita hivyo siku zote. Nafikiri inakoelekea Misa bana atakuja kuweka hadharani DM kadhaa za wale wanaomba hela kwa bwana shemeji. Nimekujuza tu kwamba nimewahi zungumza kwamba Hamisa alilalamika juu ya watoto wa kike kumDM bwana shemeji kwa lengo la mahusiano, na wengine kubwa zaidi ndio hivyo tena, ametoa sababu kubwa kwamba mmekuwa mkiomba hela na inakoelekea one day ataweka hadharani majina yenu. Yaani itakuwaje siku ambapo utaona Hamisa ameamka ame screenshot majina then ameposti hadharani, halafu unamwona bebe wako pia yupo pale akimDM Mwamba na amejielezea shida akihitaji pesa. Na mara nyingi dada zetu, as you know, huwa wanaomba pesa kwa kueleza pia kwamba I'm ready to do anything, yani ukinipa mimi kiasi fulani niko tayari kukupa kitu chochote ambacho nakitaka, au vipi? So hii pia huwa inatokea mara nyingi. That's why pia nimekwambia utajisikiaje siku ambapo utagundua mbebe wako pia ni one of them kati ya wale ambao Walikuwa wakiomba chochote kitu kutoka kwa bwana mkubwa. So wanangu, jitahidini pia kutafuta mtu anyolee ili kupunguza hizi mbanga za bebezi wa kibongo kushoboka na mabebe wa watu hasa kutoka huko nje. I don't know vipi pia wakati Hamisa amezoeana na Rick Ross ilikuwaje kwaje pale kutokea Bongo TZA, labda tu kwa sababu Hamisa hakuwahi kuingia kwenye DM ya mwamba, inawezekana hakufahamu chochote, lakini kwa bebe wa sasa hivi watoto wa kike wanaambiwa wanajimaliza huko bana, wanahitaji matunzo, huwe matunzo. Basi bana, let me sign out mimi hapa. Hii unaitazama inaitwa Hot Chamber, hii ni Hot Hot, mimi naitwa Samba. Enjoy, see you next time.